Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu sana ndugu mpenzi wa chaneli yetu hii pendwa kabisa ambayo inatufundisha dua mbalimbali ambazo zinatusaidia katika maisha yetu na kadhalika. Na leo nakufundisha dua ya kinga ya nyumba. Najua kabisa katika majumba yetu kuna majeke mengi sana, kuna matatizo chungu mbovu. Kila nyumba ina mitihani yake na kila nyumba ina matatizo yake. Sasa leo tutaanza kujifunza jinsi gani unaweza ukafanya kinga ya nyumba yako, alafu nyumba yako ikawa imara zaidi. Lakini leo nitakupa faida mbili. Nitakupa kinga aina ya kwanza na nitakupa kinga aina ya pili. Lakini pia kuna nyumba za aina mbili, nyumba ambayo mpya hujaingia, hujaanza kuishi, lakini pia nyumba ambayo tayari umekwisha ishi. Zote hizi zinahitaji kinga. Kwa hiyo utafata utaratibu ambao mimi nitakufundisha, kisha utakuwa umemaliza. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kila jambo litakaa katika nafasi yake. Sasa tunaanza kinga ya kwanza ambayo ninakufundisha, alafu tutakwenda katika kinga namba mbili ambayo pia ukiitumia sio mbaya. Kinga ya kwanza kabisa ya nyumba nitakufundisha kinga ya kutumia Ayat Kursi. Kwa kutumia Ayati Kursi. Kinga hii ni nzuri sana, lakini kinga hii katika ufanyaji inategemea mazingira na nyumba yako mahala ilipo na jinsi mazingira yake yalivyo. Ayat Kursi hii utaifanyaje sasa? Ayat Kursi hii utafanya kwa utaratibu ambao mimi nitakuelekeza. Ayat Kursi kwanza, hii sifa yake ni aya ambayo inatibu mambo mengi sana, lakini leo tunaikusudia katika swala zima la kinga ya nyumba. Katika kinga ya nyumba, Ayat Kursi inatakiwa isomwe mara 43. Ayat Kursi inatakiwa isomwe mara 43. Utaisomaje Ayat Kursi hii mara 43? Basi utaanza, utatia udhu wako vizuri. Ukimaliza kutia udhu, utaleta istighfari, kwa maana utamtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, kisha utamswalia Bwana Mtume mara mia mia zote hizo. Ukishamaliza, hatua itakayofuata sasa ndipo utaanza kusoma Ayatul Kursi. Ayatul Kursi hii katika usomaji wake utakuwa unaanza, utasimama mbele ya nyumba, alafu utaanza kusoma Ayatul Kursi huku unaizunguka ile nyumba, yani kama mtu ambaye unatembea. Unaanza Bismillahir Rahmanir Rahim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhalladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma baina aydihim, mpaka mwisho. Wakati huo ukishaanza kusoma huku unaizunguka ile nyumba, huku unasoma Ayatul Kursi. Kwa hiyo kisha unahesabu hiyo moja, huku unaendelea kuzunguka ile nyumba, unaizunguka nyumba yote ile kwa uduara, yani kwamba kote unazunguka, nyuma unarudi pale pale ulipoanzia. Kwa unaendelea kusoma humo njiani, ukimaliza Kursi unasoma nyingine, hivyo huku unazunguka mpaka utakapomaliza ya 43 ndipo utasimama. Ukimaliza utamswalia Mtume, utaleta istighfari, hapo utakuwa umemaliza kinga yako. Ayatul Kursi hii ni kubwa sana, kitendo cha kuzunguka nyumba yako, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Wachawi nyumba hii hawatoweza kuisogelea na hawatoweza kuingia, na wala mtu yeyote hatoweza kufanya chochote kwa baraka ya Ayat Kursi hii. Ayat Kursi ni aya ambayo imeshushwa na malaika. Wanazuoni wanatuambia karibuni takriban 70,000. Malaika wengi kweli kweli. Hii Ayat Kursi ina miujiza sana, hivyo ukitumia hii katika nyumba yako, basi nyumba yako itakuwa na mambo mazito kwelikweli. Watu wataishangaa nyumba hii na wataona ina miujiza. Nadhani utakuwa umenielewa. Hiyo ni sehemu yetu ya kwanza ya somo letu la kinga ya nyumba, lakini tutakwenda katika somo la pili katika swala ya kinga ya nyumba. Lakini kabla hatujaenda katika somo la pili kuhusu kinga ya nyumba, ningekuomba ndugu mpenzi msikilizaji wa vipindi vyangu, ungekliki batani nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu. Lakini pia usisahau baada ya kusikiliza video hii ukatudondoshea komenti yako ili tujue unatufuatilia na unatujali. Na kuomba sana, dondosha komenti, unasemaje juu ya maoni yako, lakini pia like, lakini pia ikiwezekana share video hii kwa ajili wengine pia wapate faida. Tunaendelea katika sehemu ya pili ya kinga ya nyumba. Ile tumekwisha iona ni kinga ya nyumba kwa kutumia Ayat Kursi. Sasa hivi tunakwenda kutazama dua ya kinga ya nyumba kwa kutumia sura zingine za Qur'ani. Naomba masikio yako sasa. Tunaenda kinga kwa design ya pili sasa. Design ya pili, hapa kuna sura zinatakiwa zisomwe. Nyumba yako kama ilivyo. Hii ni nzuri zaidi pia ukafanya kwenye nyumba mpya ambayo hujawahi kuingia au hata hiyo ambayo tayari umekwisha ishi. Hizi zote zinafaa. Sasa hii ya kwanza nadhani utakuwa umenielewa, na kama hujanielewa nambari yangu ya simu ni 0712 17 69 10. Utanitafuta 0712 17 69 10. Hiyo kama utakuwa una jambo lolote inapatikana kwenye WhatsApp pamoja na kawaida utapiga, haina shida. Tunaendelea katika sehemu ya pili ya tiba yetu ya kinga ya nyumba. Utatia udhu wako kama ilivyo kawaida. Baada ya kutia udhu wako utageukia kibra, ama hata kama usipogeukia kibra, lakini utakuwa umetia udhu, kwa maana uko tohara, kwamba kila kitu chako kiko safi tayari kwa kuanza dua yako. Nyumba kwa kawaida ina pembe nne. Achilia vyumba vya ndani, na ni nyumba automatic ina pembe nne. Sasa basi utaingia aidha kwa ndani, nategemea na mazingira yako ya nyumba ilipo, ama utakaa kwa nje. Kwa mfano nyumba yenye pembe nne, kuna chumba kile ambacho kiko mwisho wa pembe, yani kuna chumba kinaishia pembe hii na kuna chumba kingine kinakuwa kiko kwenye pembe huku, au nyingine inakuwa, yani lazima utafute pembe zile za mwisho, engo ya nyumba huku, kwamba ni pembe ya mwisho na kule ni pembe ya mwisho, na huku tena pembe ya mwisho na huku pembe ya mwisho, kwa maana ipo hivyo. Kama kutakuwa na vyumba hivyo, utaingia katika vyumba hivyo ili upate zile pembe za mwisho kabisa. Sasa katika pembe hizi za nyumba, kama kawaida, unapotaka kufuata sasa dua hii yetu ya kinga ambaye awamu ya pili, utafata kwa utaratibu ufuatao. Utaenda pembe ya kwanza. Katika pembe ya kwanza Utasoma sura zifuatazo. Ya kwanza kabisa utasoma Surat Fatiha. Baada ya kumswalia Mtume, kuleta istighfari, utasoma Surat Fatiha mara 21. Utaisoma katika pembe. Utakaa katika pembe kule, kama utaweza kusimama utashika pembe, kama hutoweza utaweka kiti, lakini utaigeukia pembe ya nyumba aidha kwa ndani ama kwa nje. Utaisoma Surat Fatiha mara 21. Lakini wakati huo huo umekwisha tia nia, unakusudia nini katika nyumba yako? Kinga, mchawi akija afanyeje, mbaya akija afanyeje? Utatia nia zako pale ambazo wewe mwenyewe unazozikusudia. Kisha maliza, utaanza kusoma sasa Ayatu Surat Fatiha, utasoma 21. Surat Fatiha mara 21. Utaisoma hiyo Surat Fatiha mara 21. Kisha utakuja utasoma Qul a'udhu birabbin nasi mara 21. Eneo hilo hilo pembe ya kwanza utasoma Qul a'udhu birabbin nasi mara 21. Ukisha maliza hiyo Qul a'udhu birabbin nas, kwa maana hapo utakuwa umesoma Surat Fatiha mara 21, alafu ukaja ukasoma Qul a'udhu birabbin nasi mara 21. Ukishamaliza upo hapo hapo katika pembe yako. Ukishamaliza Qul a'udhu birabbin nasi mara 21, utasoma Qul a'udhu birabbil falaqi mara 21. Bado upo kwenye pembe hiyo hiyo moja, utasoma Qul a'udhu birabbil falaqi mara 21. Ukishamaliza mara 21, utasoma Qul huwallahu mara 21. Utasoma Qul huwallahu mara 21. Ukishamaliza Suratu Ikhlas hiyo mara 21, hapo sasa utakwenda kusoma Alam Nashraha 21. Ukishamaliza Alam Nashraha mara 21, upo ndani ya pembe hiyo hiyo. Ukimaliza Alam Nashraha mara 21, utaenda utasoma Surati Yasini mara 20, sorry, utasoma Surati Yasini mara moja. Utasoma Surati Yasini mara moja. Kwa hiyo ukishasoma sura zote hizo katika hiyo pembe, alafu utasoma Surati Yasini moja katika pembe hiyo. Ukimaliza sasa, utatoka kwenye pembe ya kwanza, utakwenda kwenye pembe ya pili. Pembe ya pili utaratibu ni ule ule, utasoma sura zile zile ambazo mimi nimekwambia. Utaanza na Surat Fatiha mara 21, utakwenda utasoma Ayat Kursi 21 utasoma, ama sura yoyote kati zinazozitaja, mradi hizi zote zisome 21 21. Kutoka hapo utasoma Nasi na Falaki 21 moja kila moja. Ayat Kursi utasoma 21, utasoma Alam Nashraha 21, kisha utasoma Surat Fatiha 21 katika pembe ya pili. Kwa maana kile ambacho ulichokifanya katika pembe ya kwanza ndicho ambacho unatakiwa ukifanye katika pembe ya pili. Kwa maana ulivyosoma pembe ya kwanza mwisho ukamalizia na Yasini moja, utakwenda tena pembe ya pili, utafata utaratibu ule ule wa mara 21 21.
Ukimaliza utamswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo utaleta istighfari na kumswalia Mtume. Baada ya hapo utaenda pembe ya tatu. Pembe ya tatu, ndugu mpenzi msikilizaji, utafata utaratibu ule ule tena. Utaratibu utakuwa ni ule ule, utafata na kusoma vile vile kama ulivyosoma katika pembe ya awali na pembe ya pili na pembe ya tatu utasoma hivyo, na pembe ya nne utasoma hivyo hivyo. Ukishamaliza kusoma pembe zote nne, utakwenda ukumbini ama sebreni, katikati ya nyumba yako. Ukiweza kupata sehemu katikati zaidi ni vizuri, lakini kama katikati patakuwa paingiliki kutokana na vyumba vilivyojengwa, utaenda utasimama pale katikati, kisha utasoma Yasini tatu. Utasoma Yasini tatu, utasoma Yasini ya kwanza, utakuja utarudia Yasini ya pili, alafu utakwenda utasoma Yasini ya tatu. Kwa maana utakuwa umemaliza kisomo chetu cha kinga ya nyumba. Baada hapo utamswalia Mtume na utaleta istighfari. Sasa basi, kinachofuatia hapa sasa, baada ya kufanya visomo vyote hivyo katika pembe ya nyumba yako, kitu kinachofuatia sasa, kuna vitu watu huwaga wanashangaa sana. Wakati mwingine utakuta mtu anachinja ng'ombe, anachinja mbuzi. Kusudi hapa lililopo, isichinjwe kinyume na matakwa ya Mungu. Kwa mfano, ukamchinja ng'ombe kisheitani sheitani, yani makusudio yako labda jini anywe damu, hapo utafanya ushirikina, na Mwenyezi Mungu atuepushe tusifike huko, itakuwa ni ushirikina. Kwa dhamira hiyo utakuwa tumefanya ushirikina. Lakini kama umeshafanya dua yako hii nilivyokuelekeza ya kinga, ukishamaliza sasa, labda una kichinjo chako pale, ng'ombe ama mbuzi ama kondoo ama hata kuku, ukasema Mwenyezi Mungu, mimi baada ya kufanya dua hii nachinja mnyama huyu kama swadaka ya kuimarisha ama kubusti ama kuongeza uzito katika dua yangu hii niliyoifanya. Hii haikataliwi, lakini uchinje kwa lengo la sadaka, sio kwa lengo la kumchinjia jini sijui ipo katika nyumba yako analinda nyumba. Hapo utakuwa umekosea na utaratibu utakuwa sio sahihi. Kwa maana utachinja kichinjo chako kile katika nia ya swadaka, usichinje kichinjo hiko katika nia ya kuchinja jini anywe damu ama vinginevyo. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Sasa katika hatua hiyo ambayo ushamaliza dua yako, utachukua kichinjo chako. Kile kichinjo ndicho ambacho utakichukua, utageuza kibra kama ambavyo tumeruhusiwa kuchinja katika sheria, ndipo ambapo wewe utatakiwa ufanye katika kuchinja kichinjo kile. Kwa hiyo hapo ndipo utachinja mnyama yule. Alafu ukishamchinja sasa mnyama yule, inakuwa ni vyema wakati mwingine unaweza ukawa umepika chakula chako, ukapika na ile mboga, ukawalika watu wakala swadaka, ama unaweza ukafanya kwa utaratibu kwamba labda unachukua mboga zile unagawia majirani kama swadaka, yote sio mbaya. Ama unaita watoto wadogo na baadhi ya watu, mnapika mpunga wenu pale, mnakula kama swadaka. Kwa uwezo wa Allah, basi dua yetu hii itakuwa imekamilika na kinga yako itakuwa imekwenda vizuri kabisa. Sasa ndugu mpenzi msikilizaji, hii ni kinga ya nyumba na zipo kinga za aina nyingi, zipo kinga za aina nyingi na nitakufundisha. Kwa hiyo uanze kufuatilia hii chaneli yangu vizuri, utafundishwa vitu vingi sana hapa. Kinga ya nyumba, utakuja kujifunza kinga za kwenye mabiashara, tunajifunza dua nyingi sana. Kwa hiyo kama ndo mara yako ya kwanza, basi ingia na fuatilia masomo haya Kila siku tutakuwa tunatoa somo jipya. Kwa hiyo kinga za nyumba tutakufundisha kinga nyingi tu zingine, lakini leo tumeona tufundishane hizi kinga mbili. Ukishafanya hapo, basi utakuwa umemaliza na utakuwa umekwisha fanya kitu kilicho bora. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kila kitu chako kitakwenda vizuri. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, hapo mchawi asogei, hapo mchawi asogei, atakutana na vigingi na atakutana na mambo mazito kweli kweli katika maisha yake, hajawahi kutarajia kwamba yatamkuta. Kwa hiyo ndugu yangu, hiyo ndo taratibu. Lakini jambo lingine, kama hivi huwezi kufanya wewe mwenyewe, ni bora mtafute mtu ambaye unahisi anaweza kusoma vizuri, ukamchukua ukamwandalia sadaka yake ambayo wewe mwenyewe umejiandaa nayo, ama ukamwambia, atakwambia yeye mwenyewe kiasi ambacho anaweza akafanya kazi yako, basi atakufanyia jambo lako, kisha utampa sadaka yake hiyo. Ama la, utasoma wewe mwenyewe, ama la, unaweza ukanipigia kwenye namba yangu ya simu 0712 17 69 10. Narudia 0712 17 69 10. Hii itakusaidia wewe kwa ajili ya kunipigia ama WhatsApp. Utanipigia, tutaambiana panapo nafasi.